Tutajua. Saa ingine tutajua. Nataka nimlete askofu aiombee hii ring ya kwamba kila siku upendo wao utaenda bila kikomo kwa mwingine. Hiyo ina maana ya kwamba when things are working, when things are not working, katika njaa, katika ugumu, katika changamoto, katika persecution, their love shall keep on going, going, going. Sawa sawa. Yeah.
Sawa.
So these rings will be a reminder to Caleb and Dorcas the vows they have made even for their marriage. Nataka ile maneno matamu Caleb ulikuwa nayo, ulikuwa umeweka kwa moyo, unataka kuambia Dorcas. Wakati unaingiza hii kwa kidole ile ya tatu, ni hiyo maneno unasema. Sasa saa hii hakuna mtu anakuambia maneno ya kumwambia. Utaenda useme, unajua ni pastor ndiye alikuwa ananilazimisha kurudia maneno yake. Hapana. Sasa saa hii tunataka kusikia maneno ya Caleb mwenyewe akimwambia nani? Na tusikie Dorcas akimwambia nani? Msikize hiyo maneno inakuanga matamu. Inakuanga matamu sana. Kwa hivyo tusikize kwa bidii. Haya, mchungaji hapa, best mate. Yes. Sijui ya Caleb ndio gani? Saidia Caleb awe na ya Dorcas. Alafu Caleb inua ile mkono ya kuweka pete ile juu.
Kumbusho kwa mapenzi yangu tuishi na wewe milele, kifo peke yake kitutenganize, katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Haya, sasa sikia Dorcas naye. Najua Caleb alisema maneno mpaka akatoka jasho. Haikuwa
Baba na Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.
Hiyo mikono iwekwe pamoja. Haya. Kile Mungu ameweka pamoja, mtu asijaribu kufanya nini? Ukipatikana hapa katikati ni hati. Wazazi wamesikia? Marafiki wamesikia?